السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأمجاد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu hasa utakuwa kwa kutekeleza yale majukumu ya la ilaha illa Allah ambayo mtu anaitamka na kuacha yale ambayo yanakatazwa na la ilaha illa Allah hiyo. Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah, katika sharti la tano ambalo tutaondokea leo katika subject yetu, linasema as-sidqu, ukweli. Kuwa mkweli mtu na tamko hili ambalo analisema yeye la ilaha illa Allah, awe mkweli wa tamko hilo, miongoni mwa masharti yake. Hakukubali Mwenyezi Mungu kabisa kama utakuwa ni muongo wa maneno hayo, kama utakuwa ni munafik wa maneno hayo, huthibitishi katika moyo wako, sio mkweli kabisa, na utaangamia pahala pabaya kama alivyoangamia wale ambao walikuwa wanaishi na mtume na wanalitamka tamko hilo, na wakati mwingine wakapata nafasi ya kuinuka mbele ya mtume mpaka machozi yanawatoka, wanalia kuonyesha kwamba wao wanalijali tamko hilo la ilaha illa Allah, kuonyesha kwamba wao wanalipenda tamko hilo, lakini kumbe ma akhfa suduruhum akbaru, yaliyofichwa na nyoyo zao kwa hakika ni makubwa zaidi. Kumbe wako kinyume kabisa, sio kweli kwenye tamko hilo. Nao ni wanafiki. Miongoni mwao ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, alikuwa kinainuka mbele ya mtume na kuwahimiza Waislamu kwamba sisi tunachohitajika kumpenda mtume na kumuenzi, mpaka machozi yanamtiririka njia nene. Lakini kumbe aliyekuwa akiyazungumza yale moyoni kabisa hayako. Akilitamka tamko hili la ilaha, anakata wazi kwamba hakuna afaye kuabudiwa illa Allahu, isipokuwa yupo naye ni Allahu peke yake.
Akiyatamka hayo, lakini kumbe kabisa kwenye moyo hakuna kitu. Basi faida za kuwepo kwa mja kwa kupitia tamko hilo ili aingie peponi, lazima awe mkweli kwa kupitia tamko hilo. Na atakapokuwa mkweli katika tamko hilo, ndipo utamuona mtu anabadilika kwenye vitendo vyake, kwenye moyo wake anabadilika, hata majlisi zake zinakuwa nyingine. Sasa anatafuta majlisi gani ambayo inalingana na mimi, mtu gani ambaye analingana kufuatana naye, nani na nani atakuwa ni rafiki yangu mimi, ikiwa ni mkweli katika tamko hilo. Lakini akiwa ni muongo mtu katika tamko hilo, ni kwamba yeye anachukua rafiki yote anamuona yeye kwa mke ni mzuri, anakaa katika vikao vyovyote ambavyo yeye atavipata, na bal anakula chochote anachokipata yeye, hata kama kitakuwa ni cha haramu, kwa sababu si mkweli wa tamko hilo. Basi miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah as-sidqu, ukweli bana. Wa amma shartu as-sadisu, amma sharti ya sita, fal ikhlasu, ni kuwa na ikhlas. Alladhi, ikhlas ambayo yakdhifuhu Allahu, Mwenyezi Mungu anaichomeka ikhlasi hiyo ala qalbin, kwenye moyo wa mja. Man ahabbahu, tena moyo wa mja ambaye ampendaye, min ibadihi, katika waja wake Mwenyezi Mungu anaichomeka ikhlasi hiyo, na katika uwezo wake Mwenyezi Mungu alionao, wakati anaichomeka ikhlas kwenye moyo wa mja, la yattali'u alayhi malakun, hakuna malaika yoyote mjanja ambaye ataweza kuchungulia kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu amempa ikhlasi, fayaktubahu, akaandika kilichoko kwenye moyo wake kwamba mja fulani ana ikhlasi namna kadhaa. Hata wale ambao wamepewa amri ya kupuliza roho kwenye tumbo la mwanamama, kumpilizia roho kiumbe ambayo mwandani na kumwandikia riziki zake, hawana uwezo wa kupenya kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu ameichomeka ikhlasi kwake. Hawana uwezo huo. Hana uwezo malakul mauti ambaye anaingia hajulikani kabisa muda ambao anaingia, hata kwa durubini haonekaniki kabisa, hata yeye hawezi kufika wala hawezi kuchungulia kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu amemjaalia ndani yake ikhlas. Yakdhifuhu Allahu ala man ahabbahu min ibadihi. Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah ni ikhlasi, ikhlas ambayo Mwenyezi Mungu anaichomeka kwenye moyo wa mja katika waja ambao wapendao. La yattali'u alayhi malakun fayaktubahu, hawezi kuchomoza malaika yoyote akaiangalia ikhlasi ya mja huyo akaandika kilichomo kwenye moyo wa mja huyo. Wala shaitanun, na wala hakuna mjanja aliokuwa shaitan aliobobea katika falsafa, aliobobea katika ilmu, hawezi kuingia kwenye ikhlasi ya mja huyo, fayafsidahu, akaiharibu ikhlasi ya mja huyo. Tayib, na ikhlasi wenyewe huwa tasfiyatul insani, ni pale anaposafisha binadamu amalahu, anaposafisha kabisa amali yake, akaifanya amali hiyo biniyatin sadiqa, kwa makusudio yaliyo kweli, lillahi, anamfanyia Mwenyezi Mungu pekee. Wa huwa tasfiyatul insani, nao ni usafisho mwanadamu, amalahu, kuisafisha amali yake ambayo anaifanya, bisalih niyati, kwa makusudio yaliyo safi, kwa makusudio yaliyo mazuri, an jamii shawaibi, makusudio ambayo yameepukana Kutokana na takataka zote arradia, takataka ambazo zilizokuwa mbaya, zinazochafua akhlaki za Muislamu, zinazochafua moyo mwanadamu, zinazochafua na kuharibu itikadi ya Muislamu. Anajiweka mbali kabisa, anajisafisha ikhlasi hiyo kutokana na takataka zote zilizokuwa mbaya zinazoweza kuiharibu itikadi ya Muislamu akaingia motoni. Min shawaibi shirki, katika takataka za ushirikina, wa ghairihi, na hata zisizokuwa za ushirikina, katika takataka za uzushi, katika takataka za bid'a. Wadhalika, na hayo yanapatikana bi an tasdura minhu, kwa kule kutoka kwa mwanadamu huyo, jamiu alaqwali, maneno yote kabisa anayoyatamka. Usije ukasema kwamba labda unatamka tu, kila neno unalolitamka wewe, fa innaha mahsubatun, neno hilo lazima lihesabiwe amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Inna sam'a wal basara, hakika ya masikio na macho, wal fuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, kila kitu katika hivyo lazima vitaulizwa amama Allahi, mbele Mwenyezi Mungu. Fala takfu, kwa hivyo basi usisimamie jambo ambalo ma laisa laka bihi ilmun, ambalo huna utaalamu nalo. Basi bi an tasdura, ni kutoka minhu, kwa huyo mtu binadamu, jamiu alaqwali, maneno yote kabisa, wal af'ali, na vitendo vile vile, khalisatan liwajhi llahi, maneno na vitendo unavyovifanya, maneno unayoyatamka lazima yawe yako safi kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na kutokana na ukubwa wa mazungumzo, Mtume kasema, man kana yu'minu billahi, yoyote ambaye anamuamini Allah, wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khaira, aseme khairi tupu, kama hanayo liyasmut, anyamaze mtu. Inna rajula, kwa sababu mtu la yatakallamu bil kalimati, huenda akalizungumza neno, la yulqi laha balan, katika mawazo yake asiweke mazingatio kwamba katamka neno lenye uzito gani, lakini yahwi biha, lamporomosha neno hilo, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam, 70 harifa, kwa muda wa miaka 70. Anakwenda katika moto wa jahannam muda wa miaka 70, anakwenda kwenye shimo miaka 70 hajafika bado. Walihadha lamma qalat Aishatu, na kwa ajili hiyo kuchunga mtu mdomo wake, Mama Aisha alipozungumza amama Rasulillahi, mbele ya Mtume, an Safiyata, kuhusiana na bibi Safia. Unajua tabia ukwewenza haikuacha kupita mpaka kwa wake zake Mtume. Alisemaje? Ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allahu, inni ara Safiyatan, mimi ninamuona bibi Safia qasiratal qawam, yani mfupi kimaumbile. Oh, Safia mfupi naye kwa neno hilo tu, fataghayyara wajhu rasulillahi, pale pale ulibadilika uso wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na akasema kumwambia Aisha, ya Aisha, ewe Aisha mke wangu, laqad qulti kalimatan, umelizungumza neno, Lau muzijat fil bahari, lau lingelitupa katika bahari, la ghayyarat ta'ama albahari, lingelibadilisha ladha bahari yote. Na bahari kama tunavyoijua, chumvi, milhun ujajun, ni chumvi iliyokuwa kali yenye kukereketa. Mfano labda uwe unaogelea upate fundo moja ghafla, unahisi pumzi pale pale zinakwisha, unataka kufa. Wenye kuogelea wanajua hayo. Basi Aisha, kwa mazungumzo uliyozungumza kuhusu mke mwenzako, kuzungumza ufupi wake, hakuenda window shopping akaulizia mwenye duka kimo hicho kiasi gani. Kila mmoja amejikuta kwamba Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kumuumba. Ni hatari mno kabisa kuzungumzia ufupi ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako, wewe hunao. Hakuenda dukani kabisa akaulizia sura unauzaje sura hiyo au kimo hicho unaona? Hapana kabisa. Kila mmoja amejikutia tayari ashaamuliwa na Mwenyezi Mungu hivyo alivyoamuliwa, kama kachukia kama kakereka, lakini Mwenyezi Mungu ndio ashaamua hivyo. Basi Aisha, umelizungumza neno ambalo lau kama lingelitupa baharini lingelibadilisha ladha ya bahari yote. Na mazungumzo ambayo tunazungumza sisi, lau ingelikuwa mtume yupo, kwa hakika ingelikuwa tayari wengi wao tushatoka katika mstari, na pengine kama pana upanga ingelikuwa kukata vichwa, wengi tushakatwa vichwa kwa mazungumzo ambayo tunatamka sisi bila kujali, bila kuona uzito wa mazungumzo ambayo tunazungumza. Kwa hivyo la ilaha illa Allah miongoni mwa masharti yake al-ikhlasu nao ni kusafisha mtu ulimi wake kutokana na takataka za ushirikina. Anakwaa mtu mathalan, mtume hatajwi Mwenyezi Mungu pale, hasemi mtu subhanallah la ilaha illa Allah, hilo hasemi, amtaja baba yake au amtaja mtume kabisa. Na wakati mwingine akamstaki malakul mauti na akampa jina lisilofaa kuitwa kabisa, akamwita Zirail, anasubiri tu nianguke, maana hagongewi huyu. Oh. Ye malaika malakul mauti ni kiumbe kama viumbe wengine, anaamrishwa, anatuma tu, asipelekewe lawama, hahusiki na mambo hayo. Anayohusika na Mwenyezi Mungu. Kama unataka umpelekee lawama, mpelekee Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ni kiumbe katumwa tu kabisa. Basi bi an tasdura, ni kule kutoka minhu, kwa huyu mwanadamu, jamiul aqwali wal af'ali, maneno yote anayoyatamka na vitendo ambavyo anavitamka, khalisatan liwajhi llahi, maneno hayo na vitendo hivyo viwe viko safi kabisa, afanyiwe Mwenyezi Mungu pekee. Wabtighaa maradati llahi, na atamke mtu mazungumzo yake na afanye vitendo vyake kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Laisa fiha shaibatun, kusiwe ndani ya maneno hayo na vitendo hivyo kuna takataka riain za kujionyesha, aonekane mtu, au sum'ati, au kuna takataka pengine ya za kutaka kujisikilizisha kwa wenzake, kujisikilizisha kwa watu, au asikilikane kwamba yeye ni nani, yeye ni bingwa hasa, au qasdu naf'in, au kukusudia katika vitendo ambavyo anavifanya yeye au katika mazungumzo ambayo anazungumza yeye, akakusudia manufaa mengine, min ghairi ibtighai llahi, kinyume na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, au aradhun shakhsiyun, au akatafuta heshima kibinadamu. Anazungumza mazungumzo yake kwa ajili ya kwamba jamii fulani ipate kumjua yeye ni nani. Na wakati mwingine wajitapa watu wananjua mimi ni nani, serikali yote kwa hakika iko kwenye mkono wangu, mimi ninajulikana. Na aliyakuwa mpumbavu mmoja kabisa hajulikani popote pale. Tayib, au aradun shakhsiyu, au akatafuta heshima ya kibinadamu ya kiutu kabisa, pahala fulani ajulikane yeye ndo yeye, Watu wote wampigie magoti kwa sababu ya cheo alicho nacho. Au shahawatun, au matamanio. La ilaha illa Allah inamtaka mtu aepukane na hayo. Dhahiratun au khafiyatun, yawe yako wazi matamanio hayo au yawe yamejificha. Qala ta'ala, Allahu amesema, ala, fahamuni viumbe Mwenyezi Mungu, lillahi dinul khalis, kwamba kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunako dini iliyokuwa safi kabisa. Dini ya Mwenyezi Mungu haitaki ichanganywe na baadhi ya vitu visiohusika. Haitaki dini ya Mwenyezi Mungu ichanganywe na takataka za ushirikina, wala haitaki dini ya Mwenyezi Mungu ichanganywe na takataka za bidaa. Lillahi dinul khalis, kwa Mwenyezi Mungu kuna dini iliyokuwa safi. Kama unaingia lazima mambo yako uweke pembeni. Waqala subhanahu, na akasema tena Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama umiru, na kama viumbe hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa viumbe wamwabudie Allahu mukhlisina lahu dina, wakimtakasia Mwenyezi Mungu dini, wamwabudie yeye peke yake, wasiabudu lakini huku wakawa na mitego kwa baadhi ya viumbe, sisi watatupa hichi, sisi tutakuwa na heshima kwao. Wasifanye hivyo, na wakifanya hivyo Mwenyezi Mungu ataporomoshia mbali. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abi Huraira Allah radhiyallahu anhu akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, as'adu nnasi, watu bora zaidi, watu wa haraka zaidi, bishafaati, watu ambao wako upesi zaidi kupata uombezi wangu mimi Muhammadi. Kama ilivyo kwamba Muhammadi amepewa khamsu, amepewa mambo matano. Asema u'titu khams, nimepewa mimi mambo matano, lam yu'tahunna nabiyyun qabli wala ba'd, nabiyyun qabli, hakupewa mambo hayo mtume yoyote kabla yangu mimi. Miongoni mwa hayo matano, u'titu shafaata, nimepewa mimi uombezi wa kuombea watu siku ya Kiyama. Basi anasema as'adu nasi, katika hao wa haraka zaidi, bishafaati, kupata uombezi wangu mimi, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule atakayesema hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu, lakini khalisan min qalbihi, akiwa yuko safi moyoni, hana wengine ambao amewaweka pembeni watakaomsaidia katika riski zake, watakaomsaidia katika ulinzi wake, watakaomsaidia kumuinulia watoto wake. Mathalan, wakaenda kuhitaji kazi pahala, moja kwa moja wakubalike, asiwe hivyo. Khalisan min qalbihi, awe yuko safi kabisa kwenye moyo wake. Huyu ndiye Mtume alompa ahadi kwamba yeye atamuombea siku ya Kiyama, kwa sababu ndani ya moyo wake yuko safi kabisa lillahi subhanahu. Fala budda, kwa hivyo hakuna budi, min sharti likhlasi, hapana budi pawe na masharti ya ikhlasi. Wa fi sahihaini, na kutoka katika vitabu viwili Sahih Muslim, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, min hadithi Itban radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Itban Allah radhi naye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume moja kwa moja, rehema za Allah zimeendea namna pia. Yeye kasema mtume, fa inna Allaha, hakika ya Allah, qad harrama ala an-nari, ameuharamisha kabisa Mwenyezi Mungu moto, ameuharamisha moto usimle nani, ameuharamisha moto usimfike nani. Man qala, moto huo usimfike yule ambaye atasema la ilaha illa Allah, hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu.
Anasema hayo mtu yabtaghi bidhalika, anatafuta kwa kupitia la ilaha illa Allah hiyo wajha Allahi, uso Mwenyezi Mungu huko siku ya Kiyama. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa qala azza wa jalla, na Allah kasema muhbitan li a'mali ahli shirki, hali ya kuporomoshia mbali matendo ya watu ambao huku wanamwabudia Mwenyezi Mungu lakini bado wanao wengine pembeni, ambao huita hao ni watu washirikina. Amesemaje kuambia wao? Anasema inna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru, hatoi nafasi ya msamaha, hatoi Mwenyezi Mungu huruma yake kwa nani? An yushraka bihi, kwa yoyote yule ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuwa hasamehe kabisa, hasamehe. An yushraka bihi, kushirikisha Mwenyezi Mungu hakubali. Wa yaghfiru, na anasamehe Mwenyezi Mungu huyo maduna dhalika, madhambi ambayo anafutilia mbali, madhambi ambayo duna shirki, yasio ushirikina, liman yashau, kwa amtakaye Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na pahala hapa wasije watu wakapakamata wakaona basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa na anasamehe kinyume na ushirikina, basi mimi kwa dhambi ya ushirikina tu hapo nitaponyoka mimi, siingii kabisa. Lakini mengine kwa kuwa nasamehe basi nitaganda huku kwenye mengine, hapo ndo atakuwa anachongea zaidi, anamdharau kabisa Mwenyezi Mungu zaidi. Wengine sehemu kama hizi ndo hutumia nafasi wakasema kwamba peponi au siku ya kiyama kutakuwa na nafasi za upendeleo, na mimi ninatega hiyo nafasi ambayo ya upendeleo. Haswali, haingii msikitini, yeye hafanyi ibada, anasubiri kuna nafasi za upendeleo. Kama tunavyoona leo viongozi wetu wanaweza wakawateua watu, pengine labda ameondoka duniani mwakilishi fulani, basi kiongozi anachukua jukumu la kumteua mmoja awe mwakilishi. Hiyo inakuwa ni nafasi ya upendeleo. Basi na wengine hutega kwamba kutakuwa na nafasi za upendeleo siku ya kiyama, hilo ondoa. Nafasi za upendeleo zitakuweko kwa kutekeleza majukumu aliyokukabidhi Mola wako. Tayib. Waman yushrik billahi, akiendelea Mwenyezi Mungu katika mazungumzo hayo anasema, na yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu faqad iftara ithman adhima, huyu kwa hakika amezua kosa kubwa, amelichimbua kosa kubwa mno alilomkera Mola wake. Walmahabbatu lihadhihi alkalimati alazima, na katika masharti mengine kulipenda neno hili lilokuwa kubwa mno, allati, neno kubwa ambalo qamat biha samawatu, ndo ukaona mbingu saba zimesimama kwa kupitia neno hili. Wabusitatil ardu, na ardhi ndo zikatandikwa biha, kwa sababu ya neno hilo. Falmahabbatu, kupenda, kulipenda neno hili, alazimatu, neno lilokuwa kubwa, kalimati la ilaha illa Allah, ambalo ni la ilaha illa Allah, walima dallat alayhi, na kwa yale ambayo yamejulishwa na neno hilo, walima qtadathu, na yale ambayo yaloamuliwa na tamko hilo lazima uyapende. Kinyume na hivyo utakuwa unatonga maji kwenye pakacha, utakuwa unatonga maji kwenye chujio, utakuwa unatonga maji kwenye kinu. Ni kwamba utakayepata maharibiko ni wewe mwenyewe. Wa huwa ashatu sabi, na kulipenda neno hilo ni katika masharti ya sita, ni katika sharti la sita.
Shartu almahabbati, sharti la kuipenda tamko hilo. Almahabbatu lihadhihi alkalimati, kulipenda neno hili, alazimati, neno lilokuwa kubwa, walima dallat alayhi, na yale ambayo yamejulishwa na tamko hilo, waqtadathu, na yaliyoamuliwa na tamko hilo yatakuwa wapende. Fayuhibbu llaha, anatakiwa mtu ampende Allah, wa yuhibbu rasulallahi, na ampende mjumbe Mwenyezi Mungu, wa yuqaddimu mahabbata la ilaha illa Allah, na atangulize mapenzi ya kulipenda la ilaha illa Allah ala kulli mahabbatin, juu ya kila mapenzi yatakiwa atangulize kwanza mapenzi yanayoamuliwa na tamko hilo kabisa. Pengine wazazi wako wanakulazimisha, ahali yako anaumwa, nenda pahala fulani ukampeleke hali yako, halafu kama huna kitu, mimi nakupa 100,000 hii, tafuta mbuzi mmoja wende angalau ukawaone wataalamu. Unakataa kata kata kabisa, hata kama umelazimishwa na wazazi wako, kwa sababu unaipenda la ilaha illa Allah. Wa in jahadaka, hata kama kakulazimisha wazazi hao, ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmu, katika ujua kwamba unshirikishe mimi Mola wako katika mambo ambayo huna utaalamu nayo, fala tuti'huma, usikubali. Kwa nini usiwakubali? Kwa sababu min shuruti hadhihi alkalima, miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah almahabbatu, ni kulipenda neno hilo. Fayajibu alayhi, ni wajibu juu yake mtu an yuhibba Allah, kumpenda Mola wake aliye mtukufu, wa yuhibba rasulahu, na ampende mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wayambaghi lahu, na inatakikana kwa kila Muislamu an yuqaddima mahabbata la ilaha, atangulize mapenzi ya neno la ilaha, akate kabisa, hakuna na mimi nakataa, hakuna afaaye kuabudiwa kwa haki ya ibada illa Allah, isipokuwa huyo. Ala kulli mahabbatin, ndiyo ya mapenzi yote kabisa. Hata kama ahali yako anakuzuia usende darasani, mwambie mimi ila hilo haliwi. Unataka kunisababisha niingie motoni eh? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, Mwenyezi Mungu amesema hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto zenu aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini nao. Kwa hivyo anatanguliza hata mapenzi ya mke hapo hayana nafasi, na mapenzi ya mzazi hayana nafasi. An yuqaddima mahabbata, atangulize mapenzi ya la ilaha illa Allah ala kulli mahabbatin, juu ya kila mapenzi aweke nyuma, atangulize mapenzi ya la ilaha illa Allah. Wayaqumu, lakini pia la ilaha illa Allah hii inamuamuru mja ambaye ataitamka la ilaha illa Allah hiyo. Wayaqumu bishuruti lmahabbati, na asimame baada ya mapenzi hayo, asimamie imara bishuruti lmahabbati, kwa masharti ya mapenzi hayo, wala wazimiha, na vile vitu ambavyo vinalazimishwa na kupenda huko. Unaipenda la ilaha illa Allah, lazima uonyeshe vitendo vya kuipenda la ilaha illa Allah hiyo. Isiwe tasil ilaha, hukuna muasi Mola wako, wa anta tudhhiru hubbahu, unadai unaonyesha mapenzi ya kumpenda yeye. Hadha la umri fil qiyas shani'un, kwa sababu jambo hili ukilipima kwenye akili ya kibinadamu ni jambo ambalo haliwezekaniki, kwa sababu innal muhibba, hakika ya mpenzi, liman yuhibbu, kwa yule anampenda, muti'u, anakubali kuwateka, anamtii. Na ndio maana ukawaona vijana wetu Wanashusha suruali zao kwenye mapaja hapa, na ndiyo maana ukaona vijana wetu wanakata panki, na sasa hivi umeingia mtindo wanatia nywele rangi fulani ikiwa ni ya manjano kwenye utosi hapa, kwenye sehemu kidogo hivi wanapaka rangi mtu. Kilichomsababisha kufanya vile ni nini? Ameona kwenye television, amewaona wachezaji wa mpira, amewaona wasanii, basi na yeye kwa mapenzi yake yaliyokuwa makubwa kabisa, hana uwezo wa kusafiri akenda akaonana naye, hana uwezo wa kusafiri akenda akakae naye pamoja, lakini mapenzi yake yaliyokuwa makubwa, anaona basi nitachukua nafasi hii, nitamuiga mpaka mwenendo wake anavyoenda, kichwa chake, mtindo aliofanya yeye, na mimi nitamuiga. Ndio ukaona vijana wetu wanapaka rangi kwenye nywele zao, ndio ukaona vijana wetu wanavaa bangili, ndio ukaona vijana wetu wanavaa mikufu, ndio ukaona vijana wetu wanafika pahala mpaka sasa wanatoboa masikio. Hakadha. Kwa hivyo innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yamesababishwa hayo kwa sababu mpenzi lazima kwa yule ambaye anampenda lazima atakuwa na mtii. Bas fayaqumu, basi inachohitajika asimamie mtu bishuruti almahabbati, kwa masharti ya mapenzi hayo, wala wazimiha, na yale ambayo yanalazimishwa na mapenzi hayo kupitia la ilaha illa Allah. Fayuhibbu llaha, ampenda Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, mahabbatan makrunatan, mapenzi ambayo yalofungamana, mapenzi ambayo yenye kuambatana, bil ijlali watadhimi, katika kumtukuza Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, mapenzi yaonyeshe hivyo. Wal khawfi, na mapenzi uliokuwa nayo kwa kuipenda la ilaha illa Allah yaonyeshe kwamba wewe unaoga mkubwa mno mbele ya Allahu, unaoga mkubwa mno kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Adhana ishaadhiniwa, una wasiwasi, huna raha, huwezi kufanya kazi vizuri kama bado hujenda kumwabudu Mola wako. Moyo ulioipenda la ilaha illa Allah unakuwa hivyo. Warajai, na utarajie mbele ya Mwenyezi Mungu alkhaira, utarajie khairi kwa Mwenyezi Mungu. Wa yuhibbu ma yuhibbuhu Allahu, na apende mtu yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Min al-amkina, katika maeneo kamakkata almukarrama, kama vile Maka inahitajika na wewe kuipenda Maka. Kwa sababu gani unaipenda Maka? Kwa sababu ahabbul biladi ila Allahi hiya, katika miji ambayo inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mji wa Maka. Hiya qiblatul muslimin jamaa, kwa sababu Maka ndiyo kibla cha Waislamu wote kabisa, lazima waelekee pale. Tayib, wal madinati annabawiya, na upende mji wa Mtume na sio almadinatul munawwara. Kauli hii kidogo ina mkorogeko, wanachuoni wameipiga vita. Kauli sahihi almadinatu annabawiya, mji wa Mtume, yatakiwa upende nao vile vile. Wal masajidi, na pia vile vile uipende misikiti umuman, misikiti yote kabisa, kwa sababu ahabbu albuqai, katika maeneo yanayokupendeza zaidi inda Allah, mbele Mwenyezi Mungu, almasajidu, ni masikiti. Wa yuhibbu ma yuhibbuhu Allah tabaraka wa taala, lakini pia la ilaha illa Allah inakuamuru, inakuamua an tuhibba, kupenda wewe ma yuhibbuhu Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, minal azminati, katika nyakati, upende hivyo na wewe. Ka Ramadhana, kama vile Ramadhan, Mwenyezi Mungu anaipenda Ramadhan na wewe unahitajika kuipenda Ramadhani. Sio inaingia unaona sasa tunataka kuingia kwenye gereza, itakuwa hakuna nafasi tena, labda mtu kutoka mida saa moja moja pale kwenda zake Forodhani na binti wa watu.
Hatakuwa na nafasi tena kutoka na binti wa watu ende nao ufukweni kule. Kutakuwa hakuna nafasi tena katika mwezi huo, labda pengine mtu akenda akajipumzisha kwa mwanamke ambaye si halali yake kabisa. Na wale wanawake wataona kwamba oho, tunaletewa balaa sasa hivi, sasa biashara yetu itaingia maji, itaharibika kwa hakika. Itakuwa wanaume hawapatikani tena, kwa sababu mida hiyo watakuwa tayari washaingia misikitini. Muda wa Ramadhani kwa hakika utawakabasa watu wengi mno. Basi wewe usifikirie hivyo, bal fikiria kwamba sasa tunajiliwa na kheri. Man hurima fihi faqad hurima khairan kathira, atakayenyima na kuzikosa kwenye kheri hii kwenye mwezi huo, kwa hakika amenyima kheri kubwa mno kabisa. Kwa sababu Mtume kasema, lau umati wangu ungelijua ma fi Ramadhana, yale ambayo yamo ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, latamannat an takuna sana kulluha Ramadhan, ungelitamania umma wangu mwaka wote mzima wende hali ya kuwa ni Ramadhani. Basi yatakiwa upende katika nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda ka Ramadhana, kama Ramadhani vile, wa ashri Dhilhijjati wa ghairiha, na makumi ya mwezi wa mfunguo tatu, masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu yatakiwa vile vile uyapende kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anayapenda masiku hayo. Wayuhibbu man ahabbahumullahu, na apende wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, minal ashkhasi, katika binadamu. La ilaha illa Allah inamwamuru hivyo, apende mtu yoyote atakayetamka, awapende wale ambao katika binadamu Mwenyezi Mungu anawapenda. Lazima na yeye ikiwa ameitamka la ilaha illa Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewapenda, na yeye apende. Kinyume na hivyo atakula hasara. Kal anbiyai, kama vile manabii, wal mursalin warusuli, na mitume, wal malaikati, na awapende vile vile malaika, wasiddiqin, na hata waliokuwa wakweli, washuhadai, na awapende vile vile mashahidi ambao walikwenda kupambana kwenye jihadi kwa ajili ya kuinua la ilaha illa Allahu ieleweke, la ilaha illa Allahu ifahamike, la ilaha illa Allahu ingie kwenye nyoyo za binadamu, wawe haabudu isipokuwa ni Allahu peke yake. Wakapambana jihadi ili neno hilo liwe la juu na lilo la ukafiri liwe la chini kabisa. Yatakiwa hao nao pia vile vile uwapende wewe. Wasalihin, na hata watu waliowema yatakiwa uwapende, lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa. Bora makafiri, bora makafiri tunawapenda zaidi na kuwapapatikia zaidi na kuhisi kwamba uchumi wetu sisi wote wanao wao uko kwenye mikono yao, hali ya kuwa jambo kabisa haliko hivyo. Wama ahabbahu Allahu min alfaali, na yatakiwa upende katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda katika vitendo, kasalati, kama jambo la swala. Usihisi kwamba sasa naingia kwenye mashaka ndani ya ibada ya swala, kwa nini hamalizi huyu na anasema sura ndefu? Usihisi hivyo kabisa. Ingawa na wale ambao wanakamata nafasi ya kupita mbele kuwaswalisha wenza wao, lazima wachunge fihimu dhaifa, ndani yao wajue kwamba kuna madhaifu, fihimu almarida, wajue kwamba kati yao kuna wagonjwa, kuna wazee. Hilo ukipita mbele lazima ulizingatie hilo. Pamoja na kwamba sitakiwa mtu asichukie katika jambo la sala, alipende kabisa katika vitendo vinavyoamrishwa na la ilaha illa Allah, hiyo miongoni mwavo as-sala wa zakati. Na pia katika jambo la zaka yatakiwa mtu apende, isiyo kwamba anao uwezo na msimu tayari unaingia akaona sasa ni hame nchi kwanza, Na watakao kuja kuchukua zaka waambie ambalo nilowakabidhi mwenyewe hayupo, sisi hatuna amri na mali hii, tumeweka tu sisi. Hapana. Yatakiwa jambo hilo ufurahie kabisa, kwa sababu mali yako inakuzwa kwa kupitia zaka, mali yako inalelewa kwa kupitia jambo la zaka. Wasiyam, na jambo la funga vile vile, walhaji, na jambo la haji, wama ahabbahu Allahu, na hata pia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyapenda, minal aqwali, katika mazungumzo, katika maneno, kadhikri, kama vile kumtaja yeye kila wakati. Ulimi wako usiwe na ukame, kila wakati uwe unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi as'aluka lisanan dhakira, Mola wangu nakuomba unipe ulimi ambao kila wakati unakukumbuka wewe, usikumbuke Simba na Yanga wala nani, ukukumbuke wewe Mwenyezi Mungu uliye mtukufu. Wa badanan ala albalai sabira, na pia vile vile Mwenyezi Mungu nakuomba unipe kiwiliwili ambacho kwa misukosuko kina uwezo wa kustahimili. Wa zawjatan salihatan, pia hilo onaloomba unipe mke aliyokuwa mwema, uone mambo yatakavyokunyokea katika ulimwengu huu. Mtume kila wakati alikuwa akimwambia Mola wake, ya Rabbi a'inni ala dhikrika, nisaidie mimi Mwenyezi Mungu juu ya kukutaja wewe, washukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na nisaidie Mwenyezi Mungu katika kufanya yaliyo mazuri katika ibada zako. Hata Mtume aomba hivyo. Basi yatakiwa mtu apende, anaamrishwa na la ilaha illa Allah. Kama mapenzi yake ni ya kweli, anaamrishwa an yuhibba, apende kabisa ma ahabbahu Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda, min alaqwali, kuanzia mazungumzo, kadhikri, kama vile adhkari. Usiende kwenye safari zako isipokuwa kwanza unamtaja Mwenyezi Mungu, unasoma adhkari kwanza. Hupandi chombo isipokuwa unapanda kwa adhkari maalum. Mashaka yanayotufika sisi kwa sababu tumeepukana na jambo la dhikri, hatuna kabisa. Binadamu anakusumbua kubwa utakalolifanya, ngoja atanikoma huyu. Haraka unamkimbilia mganga wa kienyeji, ende akakupe mizizi umfanyie uchawi mwenzako. Huna nafasi ya kumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kwa sababu shetani amekusahaulisha na jambo hilo. Tayib, min kadhikri wa qiraati alquran, na pia vile vile jambo la kuisoma Quran alkarim. Wa min almahabbati aidan, na pia miongoni mwa hao mapenzi vile vile yanayoamuliwa na la ilaha illa Allah, taqdimu mahbubati llahi, kutanguliza vitu ambavyo vinapendwa na Mwenyezi Mungu zaidi, ala mahbubati nafsi, kuliko vitu ambavyo vinapendwa na nafsi yako. Wa shahawatiha, na matamanio ya nafsi hiyo, wa ala raghabatiha, na pia juu ya kupenda kwake nafsi hiyo. Wadhalika, na kwa ajili hiyo, lianna nara, kwa sababu moto, huffat bishahawati. Kwa nini la ilaha illa Allah ikuamulie mapenzi yako yote, uipende yale utangulize vile vitu ambavyo vinapendwa na Mwenyezi Mungu na uache vile vitu ambavyo vinapendwa na nafsi yako na inatamani nafsi yako mambo hayo. Yameelezwa hayo kwa sababu moto kwa hakika huffat bishahawati, moto umepambwa kwa matamanio, umezungushwa fence moto huo kwa vitu ambavyo vinamvutia mtu kabisa, anastaladhi navo. Ndiyo maana ukaona wengi hawamo katika ibada, na ndio maana ukaona wengi hawapendi kabisa kusikiliza mazungumzo ya Mola wao, na ndio maana ukaona misikiti mitupu kabisa ina watu wawili watatu wenye wale ambao Mwenyezi Mungu amewamiminia rehema kwao. Kwa sababu gani? Wengi wamechukuliwa na sheitani rajim, wamekukubali kufuata matamanio yao, Wal jannata, na pepo, huffat bil makarihi, imezungushiwa fensi lake mambo ambayo yanakera, mambo ambayo yanabughudhi, utaona tabu. Mida hii niende zangu darasani mimi, wakati ambapo to kwanza mmetoka kazini mmetabani, lakini kwa hakika unaifunga nafsi yako, unasema haiwezekani mimi nakwenda, na kama unanichezea nafsi wewe, mimi nitakutia adabu, lazima nikushinde mimi, nitakwenda kabisa darasani, hata kama iweje, hata kama nitasinzia, lakini bora niwe pale pale. Idha dhukira Allahu wa ana fihi, atakapotaja Mwenyezi Mungu nami nimo mle. Mwenyezi Mungu atakapowataja viumbe wake ambao wanazungumza mazungumzo yake kwa wale ambao wake kwake yeye, na mimi niwemo kwenye grupu lile. Na kama utulivu utashuka, na mimi nataka ni upate utulivu huo. Kwa hivyo nafsi hapa tutaonyeshana mimi na wewe nani mbabe. Anakubali kabisa kuishinda nafsi yake. Tayib, wa min almahabbati aidan, na katika mapenzi vile vile, an yakraha, achukie mtu kabisa, ma yakrahuhu Allahu, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anachukia. Wa illa, na kama hakufanya hivyo mtu akaitamka la ilaha illa Allah, lakini katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anachukia yeye hakuwachukia, na wale katika wale ambao Mwenyezi Mungu anawachukia yeye hakuwachukia, bal akawatia kwenye mkono zaidi. Basi wa illa, na kama hakufanya hivyo, fa innahu la yakunu sadiqan, yeye anakuwa sio mkweli, fi mahabbati llahi, katika jambo la kumpenda Mwenyezi Mungu anakuwa sio mkweli kabisa. Na wengi tuko hivyo katika Uislamu, tunasema tunampenda Mwenyezi Mungu, lakini mambo yake kinyume kabisa. Liannahu, kwa sababu yeye la yatasawaru, havuti picha kabisa, an yakuna muhibban lillahi, haionyeshi kabisa kwa kufanya hivyo, haileti sura, haileti picha kwamba yeye atakuwa anampenda Mwenyezi Mungu zaidi. Liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, la yutasawaru, haionyeshi kabisa, an yakuna muhibban, ikiwa atakuwa hivyo, ikiwa hakuchukia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anachukia, haileti picha kabisa, an yakuna muhibban lillahi, akawa ikuwa yeye anampenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa huwa muhibbun li a'da'i llahi, na hali ya kuwa yeye anawapenda maadui wa Mwenyezi Mungu Rabbil alamin, ambaye yeye ndiye mlezi wa viumbe wote. Wa huwa ghairu mubghidin, na yeye anadai kwamba anampenda Mwenyezi Mungu hali ya kuwa si mwenye kuwachukia. Liadai llahi, maadui wa Mwenyezi Mungu Rabbil alamin. Famin almahabbati, sasa katika baadhi ya mapenzi, an yakraha alabdu, achukie mja, ma yakrahuhu Allahu, yale ambayo anachukia. Fayakrahu alkuffara, achukie kabisa mtu ambaye ametamka la ilaha illa Allah. Achukie nani? Awachukie makafiri. Wayubghidhuhum, na awakasirikie kabisa. Wayuadihim, na afanyie wadui. Wayakrahu alkufra, na achukie kabisa ukafiri. Walfusuqa, na ufasiq. Walisyana, na achukie kumaasi Mwenyezi Mungu. Qala ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi wale ambao munadai kwamba mumeamini. Mwenyezi Mungu anawaeleza nyinyi ambao mumeamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakayeacha dini yake akaiona kwamba inamkabasa haimletei maendeleo, akaona bora aende upande mwingine, atakayertadi kwenye dini yenu, kwenye dini yake miongoni mwenu, fasawfa yati llahu biqaumin, ajue kwamba Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine. Yeye ni nani kwani? Yeye ni kitu gani? Akikataa Mwenyezi Mungu analeta jailun jadid, analeta kizazi kipya.
Ambacho yuhibbuhum, kizazi hicho Mwenyezi Mungu au watu hao Mwenyezi Mungu anawapenda wao, wayuhibbunahu, na wao hata vile vile wanampenda Mwenyezi Mungu. Ikiwa utaacha mafunzo alokuletea mtume wako, ikiwa utaacha maneno ya Mola wako, wewe ni nani? Unamuongezea nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atakachokifanya atakuondoa, alete wengine ambao watampenda Mwenyezi Mungu na yeye atawapenda vile vile, na itikadi yao au walivyo, adhillatin ala almu'minina, utaona ni wanyonge kabisa kwa waumini, wanawahurumia waumini, aizzatin, lakini kwa hakika wanakuwa ni wakali mno. Wanakuwa kwa nani wakali? Ala alkuffari, wanakuwa kwa makafiri, wao ni wakali sana, ni hatari mno kabisa, hawaonei huruma kabisa, na wanawafanyia vitimbi ambao wamekataa maagizo Allah subhanahu wa ta'ala. Yujahiduna fi sabilillahi, utaona wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala yakhafuna, na wala wao hawaogopi laumata laimin, lawama na kero na matusi ya mwenye kulaumu hawaogopi. Hata wafanywe nini, wao wanakuwa hawajali kabisa, kwa sababu kuna jambo, kuna nguvu maalum ambao wanaipata wao kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Tufikeni hapa, tutakuja kuangalia habari nyingine ambayo inakuja kuzungumzia kuto kuwapenda watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Insha Allah Taala tutakuja kuendelea siku nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.